Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo ndugu watazamaji wa MTV. Kila tarehe 26 Juni ulimwengu unaadhimisha siku ya pikipiki na madereva wa pikipiki. Kuhusu siku hiyo, MTV iliwahoji baadhi ya madereva wa pikipiki ambao tulikutana nao, tukamhoji kiongozi wa madereva wa pikipiki Bwana Delfesi Bendire ambaye alizungumzia kipato na kivipi wanafanikiwa katika kazi hiyo.
Nakuwa taximan kwa association ya Amota. Leo tunasherekea siku kuu ya moto. Unajua moto, kama tunasema moto paske ni kitu ama ni chombo ambayo tunatumia kwa kuweza kutusaidia kukimaisha, c'est-à-dire avec hii moto yenye tuko tunatumika, tunafanya kazi, tunakulisha watoto, tunawapeleka kwa masomo, tunalipa dawa na inatusaidia mshughuli za maisha. Na hii à l'occasion ya hii journée ya moto tunaprofitaka kufanya ma sensibilisation autour ya code de la route.
Na kuhusu usalama wa madereva wa pikipiki tulimhoji Bwana Mwindo Cedric ambaye aliweza kuzungumza yafuatayo.
Mais sie kwetu ku Nord Kivu vraiment sina raha ya kufuata tena taxi, puisque kazi yetu kwenye tuko natumikia leo, tuko watu wenye tunasukuma sana na nani na hali ya sécurité. Hawezi enda tena ukatoka hapa unaenda nje ya mugine, tuko naishi sawa Eliai donge unaishi sa zone de fenye iko katikati ya Eliai, ukaenda pembeni unapata problème, ukaenda pembeni unaenda pata kule shida. Alors vraiment journée ya leo sie kwetu kabisa, huku kwetu tuko magumu sana, hatuna raha ya ile journée.
Mjini Kasindi, vijana wengi sababu ya kukosa kazi wamejihusisha sana na kazi ya udereva wa pikipiki. Kumbuka kwamba lengo la siku hiyo ni kuwahamasisha madereva wa pikipiki kutumia chombo hikyo kiutaalamu na kwa ubunifu kwa ajili ya usalama wao. Kasindi, Dorcas Fundi, MTV.
Hapa mjini Beni, Malivika TV imekutana na Dream Team Rollers iliyo jumuiya ya wanasoka wanaolazimika kuishi nje ya maskani yao. Kundi hili lina hesabu ya vijana 204 walio na umri kati ya miaka 7 kwenda 25, vijana ambao wanapewa faraja kupitia mchezo. Joel Kavuya ni mkufunzi kwenye DTR.
Tunajua kwa mji yetu watu wengi wanatoa fedha kwa ballon, wanaenda wakacheza ballon, wengine wanafanya judo, wengine wanafanya box, lakini tulifikiria kwa mtu ambaye anakuwa akikala kwa sababu iko na trauma, tuweze kuinnovate kitu ya mpya, na ndio tunacheza hii mchezo ya viatu wa mapne, yaani rollers, kwa sababu inatumika mwili mzima na stress hawezi ukaipata, kwa sababu wakati uko ndani ya barabara unafikiria namna gani unaenda na namna gani unaendesha kazi yako. Hawezi weza kuangalia pembeni mpaka utamaliza, na inakuwa inatuokipe ili tuweze kusahau. Watu wengi walipoteza shangaa zao ndani ya vita, watu wengi walipoteza shangaa zao ndani ya Ebola ama Corona, lakini ndani ya ile yote tunakuwa na tumaini, na tumaini yetu ni kuonesha kwamba Beni yana vitu vingi, na hawa vijana wanakuwa 204 ambao hawakuwa ndani ya antivaleur, na wanakuwa vijana ambao tunachukua muda hata tukasoma constitution, tunachukua muda wakati tunakuwa na maseria ya maconference ili waweze kukua watu ambao wanaprotege nature, hawawezi kutupa sachet mbarabara. Tunaonesha giza hawezi kula mua unatupa mbarabara, ili wakuwe wa civic, na inakuwa maimage yenyewe tunaweza onesha sasa nje ya mji na nje ya nchi, ili watu wasijue tu massacre. Odela ya massacre tunakuwa vile na tumaini na tunakuwa na vijana ambao wanakuwa sujaa ndani ya mji wa Beni.
Vijana wakimbizi wa ndani hudai kufarijiwa na michezo hiyo. Julien Kibindo mwenye umri wa miaka 12 ni mkimbizi toka kijiji Halungupa, amejiunga hivi karibuni na winga wa michezo hiyo.
Akiomba serikali kudumisha usalama wa wananchi kama anavyohakikisha hapa.
Bo, naweza bambia tu merci. Kwa venye balinifanyizia sana, nilikuwa mkimbizi. Kwa venye nilipita, nilipendana na mimi vijue certain jour. Mara moja sana niliona na coach akanambia kuya kama iko tu shwako, siwezi penda ubakie kule mwingine. Ndio nilikuya, alinishimamia, alinipatia patin. Ndio ninaanja.
Umefaa siku ngapi ndani ya club?
Nimefaa mwaka mwana nusu.
Natoka huko ndani hali ya ukimbizi, unasikia namna gani?
Ninasikia bie sana juu ninaona na benjangu banakuwa binanifariji tena, sina nawaza ku vingine tena. Sasa niko nabaona banakuwa binanifariji, sikumbuke tena kurudi.
Una message gani ya kuelezea wa president na wengine watoto wenye viko bakimbizi sawa wewe?
Bo, na mpenda niambie tu bakimbizi benjangu basi bakie kumugine, bakuye tukue ba sportif ya DTR hapa Beni, tukue barulere, tutabapokea tu. Abezi ambia mtu abakie kule kumugine. Kama uko tu shwako unakuya. Na mimi napenda niambie ba viongozi yetu na ba president batuendelee kutusutenir. Huku tuko bengine tuko na mapate zenye hazistahili kwa kuingia barabara. Njo sasa batusaidie. Sie bengine barulere batuletee mapate. Ile tu ndio message yangu.
Mbali naye Julien, watoto wapatikanao Beni kwa kukimbia vijiji vyao ni wengi. Sikukuu ya mtoto wa Afrika ya kila Juni 16 ni nafasi nzuri vijana walioichukua kwa kupaza sauti zao katika maeneo ya Beni na kwinginepo walikokimbilia. Wakati huo DTR imechukua fursa ya kuwafariji vijana hao wanaohitaji amani na usalama. Olivier Siasemba, Beni,